Shukuru Mungu na haya madhabahu amekuwa akinitendea mengi tangu niingie hapa. Hakika Mungu amenitendea mambo mengi. Mwaka jana nilikuwa na mtoto, nilikuwa madhabahu wakati ilikuwa Hamisi, nilikuja na kijana wangu, tulikuwa tunasumbuliwa na school fees. Niko na sana yule amemaliza form four, niko na school balance, hata barua zao bado ziko shule. Lakini maajabu, wakati madhabahu ilikuja, kuna kijana alimaliza form four last year, ako na zero balance. Huu mwaka pia niko na msichana nimeingiza this year, na sikuwa na pesa vizuri, nikawa niko na pesa kidogo, mzee akanipea pesa kidogo. Sasa hiyo pesa nikagawagawa, nikabaki na 1000. Sasa yeye alikuwa anajua tu amenipea pesa, nilikawa ninunue ndani school fees, ni uniform, kila kitu. Kufika kwa uzuri la nilifika shule, nilianza kwa pesa, akaniambia tuma fee. Imagine nilituma 600 bob. Sasa akaja aliangalia akasema umetuma nini? Nikamwambia hizo ndio niko nazo. Na akaniuliza mtoto ako na vitabu, nikamwambia sina. Nikakimbia sehemu nikambaia kitabu kidogo nikamletea. Kufika nyumbani the following day baba yake akapata kazi akamjazia vitabu. Sasa mtoto amesomea shilingi 600, lakini nilikuwa na hii kitamba nini prayer cloth. Nikasema wakati naenda shule nisianze na huko juu, huko ukianza huko unanunua tai sijui nini nini, hiyo pesa inaishia huko. Uzuri si kuanzia huko, nilianzia kwa school fees. Juu hiyo pesa ndio nilikuwa nayo 1K. Sasa 400 nikanunua vitabu zingine 300 nikanunua badge, ingine nikanunua tai. Mtoto amesomea 400 600 kutoka Januari mpaka sasa hivi na hajai tuma nyumbani. Sasa nikiwa hapa, pastor akaanza kuongea vile huwa anasema hapa, watoto waende shule, sijui school fees itatoka wapi. Mimi mwenyewe hata sijui itatoka wapi. Mtoto ako shule kwa wawili, mwingine ako hapa Chebunani. Sasa hivi sasa hapa anakuanga mkuu akaniambia, "Nancy, nitumie vitu za mtoto huko Nairobi." Mimi nikatuma tu. Nikafikia ni ile uongo yake. Juzi amenitumia check ya 7000, niko na zero balance. Sasa hivi hata anasoma ako sawa, namshukuru Mungu.